Barabara mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ninakusabahi Jumatano hii nikitumai kwamba ubuheri wa afya. Ni tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2025. Karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Mtazamaji, kama kawaida tumekuandalia taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Boniface Kariuki, mchuuzi wa barakoa aliyepigwa risasi na polisi katika maandamano ya jana, afanyiwa upasuaji wa dharura. Hali yake bado ni mahututi, huku familia yake ikitaka majibu kuhusu tukio hilo.
Mnisaidie, msaidie. Sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu. Sasa sina mengi.
Maafisa wawili wa polisi wakamatwa na kufutwa kazi baada ya kuhusishwa na upigaji risasi wa waandamanaji.
We are waiting for the Director of Public Prosecutions to present him before Milimani Law Courts, whereupon they will file a miscellaneous application seeking custodial orders to complete investigations.
Sasa wamo mikononi mwa DCI kwa uchunguzi zaidi. Na tume ya NCIC yasema chapisho la marehemu Albert Ojwang halikufikia kiwango cha hotuba ya chuki, lakini yaonya kuhusu siasa za uchochezi zinazoongezeka nchini. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara Nyiroda Nyamai. Taarifa hizi unazipokea mbashara kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi na mitandaoni pia ni kupitia mtandao wa YouTube na vilevile mtandao wa X ambao ni @TV47News. Familia ya Boniface Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi jijini Nairobi hiyo jana, wameomba haki ya mwana wao itendeke na afisa aliyerekodiwa akimfiatulia risasi kuchukuliwa hatua ya kisheria. Mwanahabari wetu Robert Gakure ameitembelea familia yake katika eneo bunge la Kangema na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Karirao, eneo bunge la Kangema, tunampata Susan Njeri, mamake Boniface Kariuki, machozi mengi ya uchungu yakimtoka hapa akimtaja mwanawe kama kijana mpenda amani na ambaye ni tegemeo la familia yake.
Msaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu. Ni yeye ananisaidia kwa nini? Kwa kuniletea nini? Mambo ya chakula.
Familia ya Boniface inaelezea jinsi walipokea ripoti ya mwanao kupigwa risasi hiyo jana wakati wa maandamano jijini Nairobi.
Wameuliwa wengi, wazazi tunalia usiku na mchana. Mtoto wako akitembea ukisikia ameenda Nairobi akose kurudi.
Jamaa na marafiki wameghadhabishwa na tukio hilo, sasa wakiitaka serikali kusitisha visa hivi vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Huyu askari Mungu amuone kwa kitendo ametufanyia mambo ambayo hatukuwa naye. Sasa tuna huzuni, nyumba yetu ni ya chini.
Huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi.
Aidha, viongozi wa kaunti ya Murang'a wameshirikiana kukashifu kitendo hiki na kuwashauri maafisa wa polisi kujiepusha na kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya na hasa wakati wa maandamano.
All the decision makers in this country lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani.
We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Boniface Kariuki amekuwa tegemeo kwa familia yake. Sasa jamii na marafiki wakiomba haki yake itendeke. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Tusalie na taarifa hiyo mtazamaji, na ni kuwa mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki aliyepigwa risasi ya kichwa katika maandamano ya hapo jana mnamo Jumatano katikati mwa jiji la Nairobi alifanyiwa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta na anaendelea kuuguza majeraha huku akiwa katika hali mahututi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed. Ni kwamba watu 16 walifikishwa katika hospitali hiyo huku 9 wakitibiwa na kuachiliwa na wengine 7 kulazwa, huku wawili wakilazwa katika chumba cha wagonjwa wa hali mahututi.
Kufuatia yaliyomfikia mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki mnamo Jumanne, Boniface sasa adaiwa kukiepuka kifo na kuendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kenyatta.
Nimemuona ICU sasa, nimeona ako sawa, lakini siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema.
While his condition is critically ill, he is alive and is under close round-the-clock observation and care by our dedicated medical team.
Mchuuzi huyo ambaye alipigwa risasi kichwani na maafisa wa polisi mchana peupe aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Kenyatta takriban saa 9 mchana na kufanyiwa upasuaji wa kichwa.
Ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, oh sorry, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani.
Kulingana na taarifa ya mkuu wa hospitali hiyo Daktari William Sigilai, watu 16 walifikishwa katika hospitali hiyo kupokea matibabu, huku 9 wakiachiliwa kwenda nyumbani baada ya matibabu, 7 wakilazwa na wawili kufanyiwa upasuaji, huku wengine 4 wakisubiri kufanyiwa upasuaji.
We received 16 casualties in our accident and emergency center yesterday from the demonstrations. The injuries that were described ranged from gunshot wounds to blunt trauma.
Akisimulia jinsi alivyopokea ripoti ya kupigwa risasi kwa mwanaye na maafisa wa polisi mnamo Jumanne, babake Boniface Mwangi sasa anaomba uchunguzi wa kina kufanyika kwa haraka, haki kutendeka, kwani mwanaye hakuwa na hatia yoyote.
Pigiwa na wale wanakaaga na yeye na wale wanauzia pande hiyo yao nao, na kuna ule sasa walikuwa wanauza na yeye na aliona vile wanafanya, wafai kufanya namna hiyo juu mtoto ni mtoto kama hao hao pia.
Haya yanajiri huku mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Kenyatta Philip Okech ambaye aliuguza majeraha ya risasi katika maandamano ya Jumanne akiachiliwa baada ya kupokea matibabu. Wanafunzi waliofika katika hospitali ya Kenyatta alikolazwa Philip wamekemea vikali hatua ya maafisa wa polisi wa kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji.
We stand here devastated. We are in deep pain, seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Masinde Barasa, afisa wa polisi aliyenaswa kwenye kamera akimpiga risasi mchuuzi katika maandamano ya hapo jana, amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill akisubiri mkurugenzi wa mashtaka ya umma kumfikisha mahakamani, mahakama ya Milimani. Haya yakithibitishwa na wakili wake. Masinde Barasa amekamatwa kwa tuhuma za kumtishia na kumpiga risasi mchuuzi wa barakoa wakati wa maandamano ya kupinga serikali siku ya Jumanne. Mhasiriwa Boniface Mwangi Kariuki kwa sasa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na hali yake inaelezwa kuwa ya mahututi. Wakili wake Barasa amesema kuwa mshukiwa anashirikiana na maafisa wa uchunguzi huku wakisubiri ripoti ya uchunguzi wa kisa hicho.
And he was disarmed and arrested yesterday. And he was also taken for recording of statement under inquiry before the Homicide Department and also by the officers of Directorate of Criminal Investigations Unit. Thereafter, after he recorded statement, he has been remanded here at Capitol Hill Police Station, awaiting other processes. So what is happening now is that we are waiting for the Director of Public Prosecutions to present him before Milimani Law Courts, whereupon they will file a miscellaneous application seeking custodial orders to complete investigations.
There is no report of any live ammunition that was maybe captured in the scene. But if there is any shooting that took place, then they must have used a rubber bullet. And to the best of our knowledge, we are yet to receive any report from the forensic audit, forensic department, and therefore we cannot establish whether this live ammunition came from the whoever was a gun holder at the point of at the material time.
Na kamishna wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Danvas Makori amesema matamshi ya mtandaoni ya mwanablogu Albert Ojwang hayakuwa matamshi ya chuki bali alikuwa akitekeleza haki yake ya kujieleza. Danvas Makori ameeleza kuwa kuna vigezo maalum ambavyo vinavyotumika kutambua matamshi ya chuki nchini na ujumbe wa Ojwang mtandaoni haukufikia vigezo vya kuwa semi za chuki. Makori amefafanua kuwa kwa mujibu wa sheria za Kenya, matamshi ya chuki ni yale yanayochochea chuki ya kikabila au yana nia ya kusababisha migawanyiko katika jamii. Makori alikuwa akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na tume ya NCIC katika eneo bunge la Dagoretti Kusini ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na matamshi ya chuki.
What the late Ojwang said does not even come close and does not even qualify to be hate speech. Yeah, and we have in our constitution, Article 4, that defines what free speech is. You have the right to express yourself, but it's limited to propaganda to war, incitement to war, and hate speech. Yeah? So there's limits to what you can say in our country. You have freedom of expression, but you cannot incite people to war. You cannot spread propaganda to war, and you cannot propagate hate speech. That is what our constitution actually says. And then our act defines what hate speech is. Okay? So what you see them saying is not really hate speech. And that was within his confines of his freedom of expression. Of course, if you feel somebody has offended you, you can file a complaint like was filed, but due process was not followed. Unfortunately, we lost a life. And that is wrong.
Na mashirika mbalimbali yamepinga vikali visa vya kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji pamoja na ripoti za kuhuzunisha za polisi wanaofanya kazi pamoja na vikosi vya kigaidi. Shirika la haki za kimataifa almaarufu IJM, mahakama, jumuiya ya wanasheria ya Kenya, mashirika ya imani na mashirika ya haki za binadamu yameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya utawala wa sheria, zikitaja kuongezeka kwa kesi za ukatili wa polisi na vurugu wakati wa maandamano ya hivi karibuni. Taarifa za mashirika haya pia zikiangazia na kukashifu makundi ya majambazi yanayojifanya kuwa waandamanaji na kuwanyanyasa na pamoja na kuwatishia raia mbele ya polisi. Mashirika haya yakiibua wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na kuvunjika kwa misingi ya sheria.
An attack by the criminal gang on an advocate of the High Court of Kenya who was on his way to meet with a client, Mr. Ken Ochieng, who confirmed that he witnessed the crowd of goons who descended on him being dropped off along Koinange Street by a police Land Cruiser escorted by several boda bodas carrying multiple armed pillion passengers.
Because of this act that our children are being killed every day.
It is not fair for the MPs to purport to be crying with us, while at the same time it is the very same MPs who passed this draconian law. It has to be repealed.
We are calling on all Catholics in our Archdiocese of Nairobi and beyond to pray the Rosary A marathon of rosaries for the next 3 days for the following intentions. Number 1, respect of human life and dignity. Number 2, for the law and order in Nairobi City and in the country. Number 3, to pray for those who have lost their lives and their families, and even for those who have lost their livelihoods.
Na baadhi ya wabunge wamekemea vikali ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela nchini. Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ameshikilia kuwa bunge lina uwezo wa kumtimua Rais Ruto mamlakani ili kulikomboa taifa ambalo baadhi ya Wakenya na wachanganuzi wa uongozi wanasema linapitia changamoto.
Mr. Speaker, I think we owe it to this country. Given what happened to Ojwang, given what happened to those who are demonstrating at what happened to Ojwang, to the extent that the same police are now escorting goons, we are in danger of sliding to a total banana republic. And if the executive cannot bring us back on course, it behoves this house to do so.
It means that it has not sunk. Even what we've been talking about and the country's outcry has not been received well by the police force. Because if that was done, Mr. Speaker, they would not have done what we saw, or instructions given out to them on how to handle demonstrators would have been different. That police officer has painted us in a bad light.
I beg for this National Assembly to take the issue of police misuse and misconduct very seriously. Let us try as much as possible to correct the image so that, Honourable Speaker, as my sister has said, we have to ensure the credibility of our nation is beyond reproach.
Imekuwa siku ndefu kwa wanaharakati waliokamatwa jijini Mombasa hapo jana katika maandamano ya kulalamikia ukatili wa polisi. Hii ni baada yao kusubiri kwa zaidi ya saa 3 katika mahakama waliotarajia kusikizwa kwa kesi yao, huku wasijue kuwa faili zao hazikuwa zimewasilishwa wala hazikuwa popote kisiwani Mombasa. Mwanahabari wetu wa Mombasa Quinto Wafula na taarifa zaidi.
Wanaharakati wanne waliokamatwa hapo jana mchana mjini Mombasa wakiwa ni pamoja na Francis Auma wa shirika la Muhuri, Walid Sketi wa Haki Afrika, Batuli Swale wa One Clear Nation na Mugame Gichunge wa Social Justice Center walijiwasilisha mahakamani Mombasa mapema leo mbele ya hakimu mkazi Gladys Olimo wakiwa tayari kujibu mashtaka. Na baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 3, subira yao ilidinda kuvuta heri, na walipotaka kujua mbona kesi yao haitajwi, hapo ndipo wakajua kuwa faili zao hazikuwa popote mahakamani humo.
The Office of the Director of Public Prosecution had not received any documents pertaining to this case.
Ugunduzi huo mpya uliwajaza hamaki wanaharakati hao, huku wakiazimia kufika katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa walikoachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 5,000 kila mmoja, kujua haswa chanzo cha kuchelewesha huko.
There is already a violation of the law, and this is a matter we will take up with IPOA on the conduct of the police.
Na baada ya kufika katika kituo cha Central, walifahamisha kuwa faili zao zilikuwa zimepelekwa jijini Nairobi na kuwa dhamana yao ilikuwa imeongezwa hadi tarehe 2 mwezi wa 7 watakapotarajiwa kujiwasilisha tena mahakamani. Hata hivyo, wamelaani vikali hatua ya polisi kukosa kuwafahamisha mapema, wakimlaumu OCS wa kituo cha Central kwa kukosa kufanya maamuzi ambayo sheria imempea.
Sasa twashangaa OCS ambaye kwa sheria inampa yeye nguvu wa kuamua hizi kesi, mpaka sasa kuna watu fulani huku nje wameambia fanya hivi hivi na hivi, na twashangaa kwa nini.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Kutoka Mombasa sasa tusanzuke hadi mjini Kitale ambapo maafisa wa polisi mjini humo kaunti ya Trans Nzoia wamefanikiwa kunasa bunduki aina ya G3, risasi 20 pamoja na sare rasmi ya polisi katika eneo la Machewa, kaunti ndogo ya Saboti. Kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Paul Wambogo amesema walipata silaha hiyo mkononi mwa mshukiwa mmoja wa kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja, huku operesheni ya maafisa hao ikiwaelekeza katika eneo la tukio. Kamanda huyo amesema kunaswa kwa bunduki hiyo ni mojawapo ya hatua muhimu iliyopigwa na maafisa wake katika kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani katika eneo hilo.
I have here is only that kijana.
Na waziri wa ulinzi Soipan Tuya leo ameongoza shughuli ya kuweka msingi wa ujenzi wa feri mpya yenye urefu wa mita 29 huko Kenya Shipyards Limited jijini Kisumu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shikokoti, ni kwamba hatua hii ni mojawapo ya juhudi kubwa za Kenya za kubadilisha usafiri wa majini katika Ziwa Victoria na kuchochea ajira kupitia ujenzi wa meli ndani ya nchi.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, waziri wa ulinzi amesema kuwa mradi huo ni hatua thabiti kuelekea kuboresha usafiri wa majini na kuifanya Kisumu kuwa kitovu cha ujenzi wa meli na ubunifu wa baharini.
Preside over this very significant and remarkable milestone in our country's ambition to grow into a leading hub for shipbuilding on the African continent. Today's keel laying exercise for the construction of a 29-meter ferry is testament that indeed we are on course towards the attainment of this ambition.
Feri mpya inatarajiwa kuongeza urahisi wa usafiri wa watu na mizigo katika ziwa, kupunguza msongamano wa barabara na kuunganisha jamii zilizo mbali. Pia mradi huu unapania kusaidia ajenda ya uimarishaji uchumi, yani BETA, kwa kubuni nafasi za ajira za thamani kubwa kwa Wakenya wenye tajriba katika masuala tofauti.
It is a symbol of Kenya's commitment to industrial growth, regional connectivity, and maritime excellence.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mashuhuri akiwamo waziri wa madini na uchumi wa rasilimali za majini Hassan Joho, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na naibu wa gavana wa Kisumu Daktari Matthew Owili. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Michezoni ni kuwa utafiti mpya uliofanywa na chuo kikuu cha Aga Khan kupitia shule ya uzamili ya mawasiliano ya habari umebaini ongezeko la asilimia 26 ya visa vya ukatili wa kijinsia wa kingono dhidi ya wanamichezo wa kike nchini Kenya katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Utafiti huo uliotekelezwa miongoni mwa wanamichezo wa kike katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania, ukitumia takwimu kutoka kwa washiriki 748 wa utafiti na mahojiano baina ya mashirikisho 32 vya michezo ya kitaifa, umeonyesha kuwa asilimia 82 ya wanamichezo wa kike wako katika hatari zaidi ya kukumbwa na ukatili wa kijinsia ikilinganishwa na wenzao wa kiume. Ripoti hiyo inatoa wito kwa mashirikisho ya michezo, serikali na mashirikisho au mashirika ya kijamii kuchukua hatua za dharura, huku wengi waliohojiwa wakitaja elimu na adhabu kali kwa wahusika kuwa njia bora za kukomesha visa hivyo.
When it comes also, when we talk about this issue of violence, it's not only about the ladies, it's also mental torture, also about the male athlete. And therefore, it needs all the capacity, especially education. For me as Tegla, I was trained by men. I was not trained by any woman.
But I saw a trainer, a real good trainer, is like your father who protects his kids. And I was protected.
Sexual and gender-based violence is a very emotive issue. It raises a lot of ethical questions, and therefore, in as much as most of the respondents and the participants were fairly hesitant to give information, we got enough support from the federations. Of course, you'd understand that there is a culture of fear and the fear of stigma and double victimization, but the federation were fairly supportive.
Fortunately, there are people who are still not comfortable talking about it. So the other thing that's been done is for the national team, Kenya Rugby Union have brought in mental health coaches. So these are independent people that the players can freely now then talk to.
Na timu ya taifa ya soka ya kinadada nchini Kenya, Harambee Starlets, itamenyana na South Sudan hapo kesho kwenye mechi ya dimba la soka la akinadada la CECAFA. Starlets waliandikisha ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya mabingwa watetezi Uganda, ambapo Diana Gasera, Dorcas Sikobe, Violet Wanyonyi na Martha Amunyolet walifungia Starlets mabao kwenye ushindi. Iwapo watashinda dhidi ya South Sudan, watajikatia tiketi ya fainali ya dimba hilo.
Poa, but pia si timu rahisi, zimekuwa team tough, but tume give all, preparation ilikuwa poa, vile tulifunzwa ndio tulileta kwa game, ndio ikakuwa rahisi, tukakuwa washindi. Feeling yangu ilikuwa poa, ni motivation kwangu. Na jipush, inanipea motivation ya kujipush, work hard pia.
Tumekuja by the way na feel nikuje nikuwe top scorer. Hii game ya Burundi nilijiamini lazima nifunge bao kadhaa na ikakuwa hivyo, na hii pia ya Uganda ilikuwa pia ni lazima ning'ang'ane na nifunge bao.
Na Real Madrid watamenyana na Al Hilal ya Saudi Arabia kwenye mechi ya kundi H ya dimba la soka la dunia la vilabu linaloendelea nchini Marekani. Timu hizi mbili zinamenyana kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2022. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu. Asante sana kwa kufuatilia. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.